Ex wangu Paula, yaani unashindwa kumtumia hata ka 500,000 mpenzi wangu Paula, ex. Imekuwa tukiishi maisha mengi sana lakini mitandao inadanganya.
Oh, G.MAKER unaharibu mahusiano ya watu. Naharibuje mahusiano ya watu? Kusema mimi ex wa Paula kuna shida gani? G.MAKER unaharibu mahusiano, naharibu kivipi? Hey, G.MAKER mimi hapa ni ex wa Paula.
Aise, hivi mashabiki wa Paula mnaombea mwingi, umbea pepepe nyingi mpaka wanaume eti ebana bro, ebana dogo, umeachwa na Paula, kubali. Sasa nikubali nini? Nikubali nini? Ngoja niulize swali. Hivi mimi kati yangu mimi na Paula nani amemwacha mwenzake? Amoni kama mimi nimemwacha Paula. Acheni hizo pigo.
Naam, kijana unayemwona ni kijana ambaye kwa sasa ana trend kupitia mtandao wa TikTok, anapatikana Arusha mjini. Akaunti yake au jina lake lajulikana kama G.MAKER. Moja kati ya video tunaweza tukasema ni challenge anazozifanya kupitia akaunti yake ya TikTok ni challenge ambazo zinamuonyesha kuwa alishawahi kuwa na mahusiano na Paula Kajala. Leo kamera za Kiswahili TV zimemnasa na tupo naye hapa kupiga naye story moja mbili, lakini pia akutuelezea challenge anazozifanya zina ukweli gani, zina uhalisia gani. G.MAKER, mambo vipi?
Salama kabisa bro.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Harakati.
Zinasonga kabisa, Mungu anajalia.
Wewe ni moja kati ya mtu ambaye ana trend sana kupitia TikTok. Ule mtandao unaupenda sana.
Na naupenda sana, pia ni mtandao ambao una vibe sana. Hauwezi kukaa na stress wakati TikTok ipo. Napenda sana.
Hivi tukitaja ile list ya mitandao unayoikubali, TikTok unaipa namba ngapi?
TikTok naipa namba 1. Yeah, ndo mtandao ambao uko vibe sana hapa Tanzania. Na worldwide nadhani. Yeah.
Una muda gani tangu uanze kutumia TikTok?
Kitu kama miaka mitatu hivi minne. Yeah.
Mbali na kuwa mtandao ambao una trend zaidi, ni kitu gani kilikushawishi kuutumia mtandao wa TikTok?
Kwanza mwanzoni nilikuwa natumia mtandao wa TikTok kawaida sana. Baadaye nikasema hivi kwa nini nisiwe ninafungua akaunti yangu official, kwa sababu nilikuwa sifunguagi akaunti, naangalia vitu ambavyo watu wengine wanavifanya hivyo. Baadaye nikaamua tu kufungua akaunti yangu kwa sababu wengi wamekuwa wakinijua kwa jina la G.MAKER, japokuwa jina langu la uhalisia kabisa mimi naitwa Sales. Sales Nicodem Silayo. Yeah.
Upande wa akaunti yako, video zinazo trend ni challenge ambayo unaifanya ikiwa basi unajihusisha kuwa ulishakuwa na mahusiano na Paula. Ile idea uliipatia wapi?
Sio kwamba ni idea. Afu watu hawaamini. Paula nimetoka naye yule. Sijui kwa sababu gani watu hawaamini. Paula nimetoka naye bro. Yaani nimetoka naye yule, alikuwa ni mtu wangu wa nyuma. Tunasema ni ex wangu. Kwa hiyo Paula na G.MAKER ni ma ex. Sio kwamba eti ni challenge, hapana. Ni ma ex kwa sababu mimi na Paula tulisoma wote. Sawa? Tulisoma wote. Imagine mimi nakumbuka kitu cha 2012.
Mlisoma shule gani?
Mimi kweli kwa kutaja shule siwezi taja. Hapana, kwa kweli.
Ilikuwa mkoa gani?
Ilikuwa ni mkoa wa Arusha. Chuga kama Chuga. Yeah. Geneva of Africa. Kwa hiyo ina maana kwamba Paula alianzia hapa Arusha nilivyokuwa natoka naye hivyo, na pia brother nikwambie tu tulivyokuwa nasoma naye, watu walikuwa wanamkubali sana kutokana na upole wake yule mtoto. Ni mpole sana. Alikuwa akiulizwa sijui labda mwalimu akiingia darasani akiuliza swali, Paula ni kujibu kwake, yani brother swali ni kipole sana, mpaka mwalimu amwambie ongeza sauti, yani yule mtu ambaye kwa sababu muongeaji sana. Hivyo tu.
Nimeona pia kwenye video zako watu wana comment pale wanapingana na hilo swala. Labda G.MAKER, au unafanya kitu gani kuhakikishia watu kuwa mimi kweli nilikuwa na mahusiano na Paula. Paula alikuwa ni ex wangu. Kwa sababu nimeona comment nyingi watu wanakushambulia.
Unajua brother, tukiangalia comment za watu sitofika sawa, na wala yani sijaji mtu kwa kile anachokiongea, kwa sababu siku zote bana, ukitaka kuwaaminisha watu kwamba unachokisema ni kweli utapoteza muda. Mimi ninachojua mimi ni ex wake Paula, na sio kwamba ni kiki natafuta, hapana, sio kiki.
Mimi sijashindwa kufanya vitu vingine. Yaani kusema ex sio dhambi. Hapana, ni mtu ambaye nimetoka naye. Hivyo tu. Wewe kama unaona ex, basi mposti na wewe au mseme basi kwenye mitandao mimi ex wangu ni Paula, basi hivyo tu yani. Na sio kwamba eti mimi nataka kuharibu mahusiano ya watu, hapana. Sio kwamba yani sitaki kabisa kuharibu mahusiano. Nikisema labda nataka kuharibu mahusiano ya watu, ningesema mimi ni mchepuko wa Paula. Hapo sasa mchepuko wa Paula hapo sasa ndio ingekuwa mbaya sana. Hapo ingekuwa ndo naharibu mahusiano ya watu. Lakini brother, ex wangu Paula siwezi acha kumtaja. Na sio kwa ubaya hapana, lakini siwezi acha kumtaja Paula.
Ukisema ni ex, lakini pia ukisema ni mtu ambaye ulikuwa unatoka naye, hiyo ina maana gani?
Si nikueleweshaje?
Yaani mahusiano yenu nyie yalikuwa yanahusiana na nini?
Mahusiano kwa mahusiano bwana. Ni issue ya kudate. Si unajua kudate eh? Kwa ujana huu sasa hivi. Tulikuwa tuna date. Kwa hiyo ilikuwa tunaitana baby, sema zile za kitoto sasa. Zile za kitoto zile. Uhusiano wetu ulikuwa kimahusiano ya kima benzi nilisema sasa ilikuwa kishule. Ilikuwa kishule. Kwa hiyo kishule uwaga hata hajachachamaa, alikuwa mahusiano yetu alikuwa hajachachamaa kama huko nje. Kwa sasa hivi, lakini hivyo tu bro.
Unamwongeleaje sasa hivi lakini unavyomuona kwenye mtandao ni mtu ambaye ni maarufu pia. Wewe kama mtu ambaye pia una historia naye, kwa sasa unamwongeleaje?
Kwa sasa mimi namuongelea kwa mazuri. Yaani alafu sio mtu sana wa mitandao kujiposti posti hovyo, sio hivyo. Bado mimi naona ule upole wake wa mwanzo bado anao. Na pia nimwambie tu brother yangu Mario, sio kwa ubaya. Mario umempata mtu ambaye ni sahihi, ambaye ametulia. Yaani Paula ametulia haswa. Yaani afu Paula yani ni yule mtu ambao ni mpole, anakusikiliza. Bila shaka Mario hiyo vitu tumeshakutana navyo. Kwa hiyo nimpongeze sana Paula kwa utulivu wake, hata alivyokuwa hivyo, nilivyokuwa natoka naye hapo mwanzoni hivyo, na vile alivyokuwa mpole hivyo, mtulivu. Nadhani vivyo hivyo anamfanyia Mario. Yeah.
Mbali na upole na utulivu, ana tofauti gani na maex wako wengine?
I say kwanzia nimeachanaga na Paula, kwa kweli sijawahi hivi, sijawahi date tena mpaka leo. Sijawahi date kabisa yani mpaka leo. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua ukishampenda mtu afu inakuwa yani penzi, wanakwambiaga penzi la mwanzo haliwezi zibika kwa kitu chochote. Kwa hiyo lazima umkumbuke yule ambaye umedate naye mwanzoni. Hivyo tu. Yaani penzi la mwanzo haliwezi zibika na kitu chochote au mapenzi yoyote. Labda mapenzi tu labda ya mzazi, ya mama, lakini haiwezi zibika kabisa bro. Ndio maana nimeamua kukaa zangu, yani nimeamua kukaa zangu single hivi hivi. Mimi najua tu one day labda ata bless hivyo, lakini sio kwamba ata bless kwamba nirudiane na Paula, hapana. Paula sasa hivi ni mke wa mtu, anatakiwa akae na mume wake Mario, hivyo tu bro. Yeah.
Kwani bado unampenda?
Kumpenda, unajua brother, kuna tofauti ya kupenda na kumkubali. Sasa hivi mimi simpendi, namkubali. Yeah, namkubali. Yeah.
Ni kitu gani kwa sasa ungeweza kumshauri pia?
Ningeweza kumshauri Paula aendelee hivyo hivyo, kuto kujiposti kwenye mitandao sana sana, labda kutafuta, labda kusema mimi hivi na hivi, labda kumposti mtoto wangu hivi na hivi wako vacation. Hicho sio kitu kizuri, macho ya watu sio mazuri siku zote Paula. Na pia endeleza ule ule upole ambao ulikuwa nao mwanzoni. Nimependa sana ule upole wako. Labda huo upole wako wewe umeendelea kumfanyia Mario, aendelee kukuenjoy, aendelee kuenjoy maisha ya mtoto mzuri. Kwanza Paula brother ana smile nzuri. Paula sijaona kwanzia nakuwa mpaka sasa hivi sijaona mtoto ana smile kama ya Paula, kicheko fulani hivi kama anacheka kama acheki. Paula atengwe.
Mwanamke gani sasa mbali na Paula pia kwa kibongo bongo ungetamani siku moja pia udate naye utoke naye?
Ase Gigy Money. Ase mimi na yani Gigy Money na yani ni mwanamke wa ndoto yangu. Gigy Money. Ase Gigy Money namkubali sana. Yaani Gigy Money labda ikitokea sasa hivi amenipa chance sasa hivi labda akaniambia aise bana G.MAKER nipige sound. Aise mimi namtandika sound na achomoi. Gigy Money.
Utawezana na Gigy Money?
Sasa Gigy Money kwani yeye ni yupi? Yeye ni nani? Yaani Gigy Money uhakika, yani Gigy Money akisema tu su, Gigi, just say su. Sema su, nitongoze. Gigy Money na kutongoza utachana hata na mpenzi wako huyo ambaye ulioko naye sasa hivi. Japokuwa mimi najua uko single Gigy Money.
Mimi najua uko single kabisa, lakini Gigy Money ukisema su, sema su, mimi nakutongoza kwa sababu nakukubali sana, nakupenda hivyo, nakukubali na kukupenda. Umenielewa? Yaani hivyo vyote nimekupa wewe, yani kama ni shoti acha ilipuke.
Masela washachezeaga vitasa sana kutoka kwa Gigy Money. Wewe yule dada ni mkali atakukunja.
Haizi nikunja. Kwanza mimi brother, mimi kupigana na mwanamke siwezi. Sema sasa Gigy Money. Kwanza Gigy Money haizi nipiga kwanza. Kwa sababu kwanza mimi yenyewe kwanza nimekaa kiromantic. Alafu na Gigy Money pia sometimes amekaa kiromantic. Yaani ile sauti ya Gigy Money mimi ndio huwaga inaniua kabisa. Sauti ya Gigy Money. Vile anaongea. Nyie mnaingia kwa mitandao. Yaani ile sauti yake yani imeniteka sana bro.
Okay, G.MAKER, tulikuwa tunamaliza maliza basi ukutuambia kuwa unajishughulisha na nini. Wewe unaonekana ni kijana mdogo, lakini pia watu wengi wamekufahamu kupitia challenges za kwenye mitandao. Mbali na challenges zile, unajihusisha na kitu gani?
Bana, mimi G.MAKER ni DJ, ni mtafsiri au mwandalizi wa movies, cartoons, lakini nimebase sana kwenye cartoon. Kuna katuni moja ya hata Charlie Chaplin na tafsiri. Kuna katuni nyingine ya Tom and Jerry, hizo huwaga nazitafsiri. Kwa hiyo huwaga ndo nafanyaga hizo shughuli. Kwa hiyo ukisikia tu DJ G Maker G Machine, basi mzee wa kurekebisha katika katuni huyu hapa tena katika kitu kipya kabisa hivyo yani. Kwa hiyo ndo intro zangu sana sana huwaga ndo hivyo nazifanyaga bro. Yeah.
Okay, G.MAKER, tuage basi kwa kutugusishia katuni moja ambayo pia ulisha kuipiga na ikafanya vizuri sokoni.
Asante tena Tanzania, asante Arusha. Wananiita DJ G Maker G Machine. Basi mzee wa kurekebisha katika katuni. Hichi hapa tena kigongo kipya kabisa, wanakiita Barbie and the Secret of Avila. Basi tunakwenda kuanza na episode ya kwanza kabisa. Tunaanza mwanzoni mwanzoni kabisa hapa. Tunamwona Barbie akiwa anaenda kuvua samaki mtoni ili watoto wake wapate kuweza kula. Basi tunaona moja kwa moja baba yake anamwambia ukienda mtoni usipitie mahali popote pale. Basi ukikutana na mtu wote wenda huko mtoni anaweza akakudhuru. Basi ukifika mtoni fanya kilicho kupeleka. Basi Barbie alipofika mtoni, basi alifanya kazi yake kuanza kuvua samaki. Alipoanza kuvua samaki, basi kwa pembeni alitokea kijana ambaye wanamuita Kevo. Kevo kutokea pale alitaka kuongea na Barbie, lakini Barbie pale pale akashtuka. Hey, ndio hivyo brother, anafanya vitu kama hivyo.
Ulipata ushawishi kutoka kwa ma DJ gani ambao walikupelekea leo kuingia katika tasnia hii ya udj?
Ase mimi DJ, kuna mwanangu sana ambaye alikuwa ananielekeza sana mambo ya DJ. Alikuwa anaitwa Bwana Savan Khan. Savan Khan na pia Babu DJ, Omi D. Sasa akina Omi D ndo wameniinspire sana Omi D. Na Babu DJ. Na Babu DJ nadhani hii kuitwa G.MAKER nadhani labda ndo amehusika kwa kiasi chake.
Okay.
Yeah.